Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Asanteni sana kwa kuendelea ku view video zetu, asanteni kwa kushare, kwa kulike, na ninawasihi sana jamani, alau like, subscribe jamani, tafadhali like, subscribe. Leo wamelala wamepumzika kwa sababu kuna kajoto huko nje, kumenuna kabisa toka kumekucha, unaona hakuna hata jua, kumenuna balaa. So jioni hatukuwawekea joto, lakini asubuhi tumewawekea joto na wenyewe unaona wamelala wametulia kabisa, yani kwa raha zao, yani na tabu zetu. Wanaendelea vizuri sana, mambo ni mazuri sana. Wanaenda wana wiki moja na siku 3 kama unavyoona. So wiki wanakunywa tu vitamini, hakuna dawa nyingine wanayokunywa. Wiki ijayo nitarudisha Trimafarm. Wiki ya tatu nitarudisha Trimafarm na Amin Toto kama kawaida. Lakini kwa sasa hakuna dawa wanakunywa zaidi ya hiyo vitamini. Nimesema vitamini ni muhimu sana kwa kuku wakubwa, kwa wadogo. Kuna wakati kuku wakubwa wanasusa kula. Sasa kama huna tabia ya kumpa vitamini, atakapofikia hatua ya kususa kula itakugharimu sana mpaka huyo kuku aanze kuja kula, kwa sababu hana chochote, hana kichocheo kinachomfanya hata kama anaumwa walau asogee kwenye feeder au kwenye drinker. Anaweza asuse hata kunywa maji, ni kwa sababu ya maradhi. So jitahidi sana wanapokuwa wazima uwe unawapa vitamini. Ni muhimu sana vitamini kwa kuku wote, wawe wakubwa wawe wadogo. Vitamini ni kama DCP, ni muhimu sana kuwapatia. Inatakiwa uwape kila siku, lakini wakiwa wakubwa alau mara 3 kwa wiki, kwa sababu hizo vitamini zenyewe ni gharama. Au la, unawapa malimau. Malimau yanaongeza sana vitamini C. Unawapa mboga mboga, unaona wanapata vitamini A na C. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwapa vitamini kuku wako, wawe wakubwa wawe wadogo, sawa. So unaona hamna chakula humu. Nilitoa chakula, nilitoa chakula madishi, I mean walimaliza chakula usiku, nimetoa madishi, nimeyaosha, nimeyaanika. Lakini hiyo sio sababu ya kuto wao kuwapa chakula, kwa sababu mabeseni ya akiba yapo yale pale na mengine yale pale. Ni kwamba nimeamua kuto kuwapa chakula leo kwa sababu hali iliyopo kwenye hili banda lao sio shwari. Gazeti halionekani kabisa. Yaani kama ni chapati basi litakuwa chapati kubwa sana. Mbolea imekubali mno. Yaani kuna mbolea sana hapa chini. Nitakuonyesha tu kidogo. Umeona eh? Gazeti hili hapa. Unaona gazeti hili? Lakini limeganda na mbolea. Kwa hiyo gazeti mimi sikutoa na huwa stoi. Likiganda hivi na mbolea, ninapolitoa hili gazeti ninaenda kulikata vipisi vipisi, alafu nalipeleka kwenye migomba au kwenye machungwa au kwenye miparachichi bila kusubiri ioze, kwa sababu pale utaweka mpira itakuwa inafyonza taratibu, maji yanapeleka kidogo kidogo. Kwa hiyo haiathiri kabisa mimea. Mbolea ya kuku huwa sio mpaka ioze. Mbolea ya kuku haina shida sana kwenye mimea, haiunguzi kama mbolea ya mbuzi au ya ng'ombe. Tunaelewana eh? Kwa hiyo leo nataka nitoe hapa, alafu nipange hapa store, nipunguze vitu, nipeleke store nyingine kule, ili niongeze ili eneo. Niongeze ili eneo, siwatoi hapa mpaka wamefika wiki 2. Niongeze ili eneo, alafu niwatandikie sasa malanda tu. Hapa chini ya gazeti kuna malanda ya mpunga. Nafikiri mnafahamu eh? Kuna malanda ya mpunga. Haya hapa. Nayaona eh? Haya hapa. Kwa hiyo tukitoa ili gazeti na ili mbolea hili, tukilitoa hivi unaona mbolea nyingi sana, na ndio maana huwa naacha gazeti. Tukitoa hii mbolea hapa chini pana haya malanda. Tutaongeza ukubwa, alafu tutaongeza malanda kidogo, ili kwamba waweze kupata eneo kubwa na la kukaa, la kupumzika, kulala, kucheza na kula na kunywa pia. Sawa. Pamoja Pamoja unaona wameenda pale kwenye malanda sasa wanadonoa donoa. Wamekuwa, hawa ni broiler hawa, unawaona eh? Wamekuwa. Pamoja na kutoa hii mbolea na kuwatandikia haya malanda, nataka nikuonyeshe kitu. Umeona hiki kinyesi? Sio ajabu. Hii ni brown, sawa eh? Wala sio ajabu kwa vifaranga kuwa na kinyesi kama hiki. Watu wiki ya kwanza tu wanasema kuku wangu anapata kinyesi hiki, kinyesi hiki. Ndio maana anasema endelea na hiyo Trimafam. Hii ni wiki ya tatu. Kuku huwezi kumzuia kula uchafu. By nature kuku huwezi kumzuia kudonoa kitu anachokitaka kwenye uchafu wake. Kwa hiyo hii ni wiki ya pili. Ndio maana nimesema wanakunywa tu vitamini. Alafu wiki ya tatu nitawapatia Trimafam. Nitarudisha tena Trimafam. Mimi huwa nalea kwa Trimafam mpaka wanafika miezi miwili hawa sasa. Na broiler nalea kwa Trimafam mpaka nawaingiza sokoni. Wiki ya kwanza Trimafam na vitamin, wiki ya pili vitamini peke yake, wiki ya tatu Trimafam na vitamin, wiki ya nne vitamini peke yake na waingiza sokoni. Huo ndo utaratibu wangu. Kwa hiyo wiki ya tatu watakapoanza, nayo itakuwa juma ngapi? Itakuwa juma ngapi? Itakuwa Jumatatu. Nitawapatia. Unaona wamelala, wamejitegemea kabisa, kila mmoja amelala kwa nafasi yake, hamna aliyekumbatiana na mwenzie kwa sababu humu ndani kuna joto. Lakini nisingeweka hili joto, ungeona kila mmoja amebebana na mwenzie, na hiyo ni riski sana, wanaweza wakafa. Kwa hiyo wiki ya tatu nitawapa tena Trimafam na Amin Toto. Tunaelewana? Hicho kinyesi cha brown hicho maana yake hiyo ni coccidiosis. Na coccidiosis inatokana na hali kama hii hapa. Umeona humu ni sehemu za kuweka vyombo vya maji, kunakuwa na unyevu unyevu. Haya, kidondoka chakula atakula, unaona eh? Hauwezi kumzuia. Kwa hiyo ni kawaida sana yani. Kawaida sana. Na Trimafam inatibu typhoid, inatibu coccidiosis, mafua, ugonjwa wa kuhara, Trimafam inatibu. Cha msingi weka kipimo kizuri, kipimo kile kitimie. Usiweke dawa kidogo, weka dawa ya kutosha, ila usiwa overdose. Hiyo hiyo Trimafam peke yake inatosha kabisa kutibu matatizo kama haya. So next week nitaanza na hiyo Trimafam na Amin Toto. Hizi siku mbili zilizobaki kuelekea kwenye gombolo, ni kesho wanapata gombolo, sawa? Kesho wanapata gombolo. No, Jumatatu wanapata gombolo. Kwa hiyo Jumanne nitawaanzishia Trimafam tena na Amin Toto. Na watarecover, wataendelea vizuri sana. Na hata hivyo wanaotoa hicho kinyesi ni wachache sana. Ni lazima ukiingia bandani chunguza, angalia hivyo vinyesi vinapatikana vingapi, ili ujue kwamba uweze kukadiria hata idadi ya kuku, watakuwa 4, watakuwa 5, watakuwa 10. Kwa hiyo utaona tu ile kinyesi hapa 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 hapa, ujue hapo wako wengi wanaotoa hicho kinyesi. Kwa hiyo hawana shida hawa. Hiki ni kinyesi tu. Sio wanyonge, hawaugui kivile. Kwa hiyo nitawapa chanjo Jumatatu. Alafu Jumanne nitawaanzishia Trimafam kama kawaida. Tunaelewana? Lakini kama kuku anaumwa kabisa ile tikitiki na una ratiba ya chanjo, usiwape chanjo mpaka umehakikisha umewatibu vizuri, ndiposa uwape chanjo. Hawa jamaa wana relax, hawataki hata kusimama. Hapa ni mpaka niwashtue ndo watasimama. Wana enjoy maisha kwa sababu kuna joto. Unaona eh? Wako vizuri sana. Unawaona eh? Kusipokuwa na joto, kwa kuna baridi, utaona wanajijaza, wanajikumbatisha kama hivi. Unaona hawa hapo wanajikumbatisha kila mmoja juu ya mwingine, juu ya mwingine, ndio utakuta wengine asubuhi wamekufa kwa sababu ya baridi. Unaona? Lakini kwa kuna joto hivi wala hawana shida. Wanaendelea vizuri tu. Unaona hakuna ambaye unamuona amelalalala, anashindwa kukimbia, wote wanakimbia. Ukiwashtua huku wanakimbilia huku, ukiwashtua huku wanakimbilia huku. Unapoingia kulisha kuku wako, chunguza kinyesi. Chunguza kinyesi. Usiingie tu bora umelisha umetoka, bora umelisha umetoka, au unatuma watoto, nenda kalishe, nenda hivyo mwenyewe uingie bandani. Watoto hawajui. Ingia bandani, chunguza kinyesi ili ujue nini unafanya baada ya hapo. Tunaelewana jamani? Yeah. Tutaonana tena baadaye tutakapokuwa tayari tumeshawarekebishia. Unaona hii keji yetu ni ndogo sana.
Na unaona wao sasa wameshakuwa na nafasi inakuwa ndogo. Sasa tutawabadilishia baadaye, tutawaletea muonekano wa baadaye baada ya kutandua hili chapati letu la mbolea na kulipeleka wapi? Shamba. Utawaona jinsi ambavyo watakuwa wanarukaruka wakienjoy kabisa. Ukiwawekea vizuri, hey, utaona wanavyorukaruka riadha, wanakimbia, wanaruka kule, wanaruka kule, wanajua mahali pasafi. Wanajua tofauti walipokuwa mwanzo na wanapofuata, wanajua. Kwa hiyo utaona watakavyorukaruka huku huku huku, wakati hatutawekea maji wala chakula. Tutawaweka tu kwanza wenyewe, alafu muwaone jinsi wanavyochangamka. Utawaona mwenyewe wanavyofurahi. Yaani wanafurahi kwamba wanajua kabisa hapa sasa hivi tumesafishiwa, tumekaa mahali safi na salama. Hapa hivi walipo hapa hawana amani sana hapa. Unaona sehemu nyingine hizi mbichi wanamwaga mwaga maji, na wakati mwingine maji hayo unakuta wanayenyea kinyesi, unaona? Kwa hiyo lazima tu atapata coccidiosis. Na ukija ukiona amenyea kinyesi maji kama haya, unakuta kuku kifaranga mwingine amepita ameachia kinyesi kipo hapa hapa kwenye hii sahani ya maji hapa. Unachofanya unabeba haya maji, unatoka nayo nje, unatikisa hivi ili kopo, unamwaga kipleti, unatoa mengine masafi, anatoka mengine masafi, unamwaga, panakuwa pasafi, unarudisha maji yakiwa safi. Ni kawaida sana kuku kuacha kinyesi kwenye maji hapa, ni kawaida sana. Kwa hiyo ukiziba huku huku lazima atakula kinyesi. Ukiziba huku huku lazima atakula kinyesi. Tunaelewana wadau? So muone tu ni vitu vya kawaida kwa kuku, havina ajabu, ni vya kawaida kwa kuku. Ni wewe tu kuchangamka na kuwa makini. Sawa? Asante sana kwa wageni, karibuni sana. Hii ni Kadala Official TV. Kazi yetu hapa ni kufunza, kuelimisha, kushauri kuhusiana na ufugaji wa kuku, tena ufugaji bora, ufugaji wa kishindo, yani ufugaji usio na vifo vya vifaranga. Hapa tuna kuku 200, tuna vifaranga 208, broiler 204 na saso broiler 104 na saso 104. Wote wako salama tangu tulivyowapokea. Tulipokea box mbili na tumewachanganya. Tutawatenga baadaye. Sawa. Love you. Ciao.